E bwana, game ya Bongo Flava inazidi kuchangamka na this time around ni kumuhusu Alikiba pamoja na Harmonize, miamba kabisa hawa wa Bongo Flava kutokea plus 255 hapa nizungumzia Tanzania. Kwa mara nyingine tena wamefanikiwa kukutana na kushare stage, na hii ni huko katika visiwa vya Zanzibar, visiwa vya marashi ya karafuu mjini Kizimkazi, ambako kulikuwa kuna shughuli fulani hivi za kiserikali, na hawa wasanii walikuwa ni moja ya sehemu ambayo walikuwa wakitake part na kufanya yao katika shughuli hiyo, ambapo Harmonize na Alikiba walifanikiwa kupanda kwenye stage na kufanya mambo. Lakini sio tu kwenye stage, kuna jambo ambalo la zaidi limetokea baina ya watu hawa wawili, na maoni kuhusiana na positivity juu ya wasanii hawa. Je, nini ambacho kinaendelea? Tafadhali kabla ya kuanza nikusihi wewe mwanangu ambaye bado hauja subscribe, tafadhali fanya jambo la kiungwana na rahisi kabisa kwa sekunde hizi 5, gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga nasi rasmi na kamwe hautopitwa na chochote kitakachokuwa kinaendelea kutokea katika East African Buzz, kwa sababu sisi tuko hapa kuhakikisha wewe haupitwi na chochote, haupitwi na lolote. So subscribe hapa na uendelee kuwa nasi, usipitwe na chochote. Now back to story kuhusiana na swala zima la Harmonize pamoja na Alikiba. Kama ambavyo tunajua, tangu wiki hii imeanza, mambo yamekuwa ni kuhusiana na swala zima la Kizimkazi pale mjini Zanzibar, ambapo kuna mambo mengi sana yamekuwa yakiendelea katika visiwa vile na hasa pale mjini Kizimkazi ambako kama unavyojua kuna ishu nyingi sana za kiserikali ambazo zinaendelea pale, na kubwa ni kuhusiana na swala zima la miradi ya kimaendeleo ambayo inafanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pamoja pia na ile ya kule Zanzibar ambayo inahusiana na Mheshimiwa Mwinyi kwa Mheshimiwa Hussein Mwinyi kwa upande ule. So sipo kwa ajili ya hayo mambo, nipo hapa kuzungumza kuhusiana na story ya Harmonize pamoja na Alikiba. So Harmonize pamoja na Alikiba ni moja ya wasanii ambao walikuwa invited kwenda kusherehesha hafla hiyo ambayo ilikuwa inafanyika huko katika masuala mazima ya uwekezaji na vitu vingine kama hivyo, ambapo watu hao waliingia pale kama party ya ushereheshaji kama wao kama wasanii, ambapo walifanikiwa kuperform ngoma zao kadhaa ambazo zimeendelea kufanya vizuri, na of course watu wali pull out, crowd ilikuwa ni kubwa, watu walikuwa ni wengi ambao walifanikiwa kuhudhuria katika tamasha hilo, na of course licha au ukiachana na Alikiba pamoja na Harmonize, kulikuwa kuna wasanii wengine kadha wa kadha ambao walifanikiwa kuperform, mmoja wapo akiwemo Nandy alifanya poa sana pale, na kuna appearances za watu tofauti tofauti maarufu ambao walikuwepo pale. So kuhusiana na swala zima la Harmonize na Alikiba, sio rahisi kumuona Alikiba pamoja na Harmonize wakiwa pamoja, lakini this time around kidogo imekuwa tofauti kwa sababu kwa rekodi ambazo tunazo ni kwamba kipindi ambacho watu hawa walikuwa timu mbili tofauti, kwa maana ya kwamba kipindi ambacho Harmonize hajatoka WCB, ilikuwa ngumu kidogo kumuona Alikiba ana share backstage pamoja na wasanii wanaojihusisha na WCB, hasa Harmonize, kwa sababu sio mara moja wala mara mbili Alikiba pamoja na Harmonize wamekutanishwa katika show moja, na ilipoishia ni kwamba mmoja ambaye atakuwa amechelewa kufika katika hiyo backstage itamlazimu yeye kubaki kwenye gari, then baada ya hapo atamsubiri mwenzake atoke backstage aende akaperform, then baada ya hapo akiwa anajitoa katika eneo hilo baada ya kumaliza show yake, ndipo huyo mmoja anaweza akajitoka moja kwa moja akaingia, akatoka kwenye gari akaingia kwenye show, ama akatoka kwenye gari akaingia kwenye backstage, kwa maana ya kwamba watu hawa wawili walikuwa hawapati kukutana. So this time around kidogo imekuwa tofauti, ambapo Alikiba pamoja na Harmonize wote walipata nafasi ya kuperform usiku wa jana kuamkia leo, ambapo kuna mambo mengi sana yalikuwa yanaendelea pale, wakaperform na vitu vingine vikawa vimeendelea. So baada ya performance ya Alikiba alipata nafasi ya kupata kuzungumza na EZ Media na mostly online media, ambapo moja ya maswali ambayo aliulizwa na Video Vidox kutokea IOTV ni kuhusiana na swala lake zima la yeye kuingizwa kwenye wimbo wa Marioo ambao inavyoonekana kwa sasa hivi ni kwamba wimbo ule mara ya kwanza alikuwa ameshirikishwa Abigail Chams, msichana huyu ambaye anafanyia ni chipukizi kutokea katika game ya Bongo Flava, ambaye issue imeenda controversial sana na imeenda viral sana kuhusiana na swala zima la kuvuja kwa wimbo ambao ni unamhusisha Abigail Chams pamoja na Marioo, I mean kwamba Marioo alichomoa vocal za Abigail Chams, then baada ya hapo akawa ameziingiza vocal za Alikiba, kwa maana kwamba featuring ikatoka kwa Abigail Chams ikaenda kwa Alikiba na ule wimbo ukawa umetolewa. So hiyo ikawa imeenda controversial sana, na Alikiba alitaka kuaddress hiyo issue, na yeye amejaribu kuwa positive ya kwamba Marioo ndo mwenye wimbo na yeye ndo ambaye ana uamuzi ampe nani amnyime nani. So issue kama hiyo yeye anadhani haimati sana kwa sasa hivi, ila tu ushirikiano na watu kuendelea kuwa na positivity katika kile ambacho watu wanakifanya. At the end of the day wimbo ushatoka na kila kitu kimeendelea hivyo, so it's all about peace na kuwa na positivity katika yale yote ambayo yanatokea. So wakati huyo hayo yakiendelea, pembeni ya Alikiba alikuwepo Mwijaku, ambaye Mwijaku alikuwa akijaribu kuhangaika huku na kule, kama tunavyomjua sio mtu wa kutulia sehemu moja. So baada ya hapo akamwona Ghafla amesogea pale Harmonize, na Harmonize moja kwa moja akasogea eneo lile ambalo Alikiba anafanyiwa interview. Then baada ya hapo akawa amemkumbatia Alikiba mgongoni, mikono yake ikiwa imemzunguka shingoni, ambapo Alikiba akataka kushangaa ni nani huyu ambaye ananikumbatia this time, na kugeuka hivi kidogo anamuona Harmonize. Hapo ndipo ambapo kila mtu alianza kupiga yowe na kushangilia, ambapo Harmonize aliendelea kumng'ang'ania Alikiba mgongoni, na Alikiba alikuwa anajaribu kujitoa akaenda pembeni kidogo, lakini Harmonize akaonyesha kutaka kumwachia Alikiba kwa sababu yeye alikuwa amefurahi sana na akawa anamuita Alikiba King Kiba na vitu vingine kama hivyo. Good vibes, au sio? So baada ya hapo Alikiba aka ame cool down, then baada ya hapo Harmonize akawa ametoa mikono yake akazunguka kwa mbele, then baada ya hapo wakaanza kuzungumza na Alikiba, ambapo maneno machache tu ambapo kila walijuliana hali kujua kama kila mtu yuko poa. Then baada ya hapo Harmonize akawa anataka kujitoa eneo hilo aelekee sehemu yake nyingine, kwa sababu alikuwa amekuja kumpa hai Alikiba, then baada ya hapo aondoke. Then akaisha tu kusema King Kiba, then baada ya hapo akawa ameondoka. Maswali yakabadilika yakasema kwamba vipi sasa, je, kuna jambo lolote baina yako wewe na Harmonize ambapo tumemwona amekuja hapa na vitu vingine kama hivyo, lakini Alikiba hakutaka kuliaddress hilo kama, lakini Mwijaku uwepo wake pale ukajaribu kutia neno, ambapo alisema kwamba watu hawa wawili wamefanya collab na ni bonge moja la collab, na mimi ndo ambaye nimefanikisha kuwafanikisha watu hawa wakutane pamoja. So kama mtamjua Mwijaku ni mtu ambaye kidogo kukaa kimya kwenye jambo huwa hawezi, na anapenda kuzungumza vitu vingi sana at the same time. So alijaribu kuzungumza kitu kama hicho. Je, ni kweli kwamba kuna collab baina ya Harmonize pamoja na Alikiba baada ya watu wawili hao kukutana Zanzibar? Kwa sababu tunavyojua watu hao wamespend muda kidogo Zanzibar na wamepata muda wa kufanya vitu kadhaa, so huenda labda wakawa wamekutana somewhere, na huenda pia wasio wamekutana vile vile, kwa sababu kila mtu yuko busy na mambo yake. So this time around ni kuhusiana na swala zima la Harmonize na Alikiba kuonekana wote wako positive na wako pamoja, wanaendelea kuvibe pamoja, na which is jambo zuri kwenye game, kwa sababu vitu kama hivi kugombana ama kutokupatana at some point, yani kupatana na kugombana at the same time vinaleta vibe katika game ya Bongo Flava, ingawa tu viwe na positivity ndani yake, visiwe na mambo negativity. Je, wewe umeionaje hii ya Harmonize kukutana na Alikiba Zanzibar na kuzungumza maneno kama haya? Tafadhali, ili tuendelee kwa pamoja nasi, tafadhali subscribe, tuendelee kwa pamoja nasi, usipitwe na chochote.